Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako inapokuwa na play hapo chini kidogo, mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama nagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama nagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu, maana yake ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu mara tu tutapokuwa tumeziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na taarifa ambazo zimefika mezani kwetu ni taarifa ambazo zinahusiana na draw ya makundi ya michuano ya shirikisho CAF. Kupitia kwenye moja ya kurasa ya klabu ya Young African imeweza kuandikwa kwamba draw ya makundi CAF kupangwa kesho nchini Misri. Draw ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF linatarajia kupangwa kesho nchini Misri. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga ni miongoni mwa timu 16 zitakazoshiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho CAF. Yanga walifuzu hatua hii ya makundi baada ya kuitoa klabu Africain kutoka nchini Tunisia kwa jumla ya mabao 1-0. Na mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga ambaye ni Andre Mtine ni miongoni mwa wageni walioalikwa na CAF kushuhudia draw hizo zitakazopangwa kesho mchana kwenye jiji la Misri. Na hii ni orodha ya timu ambazo zimefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wakiwa na mashindano ya 20, ikiwa ni mashindano ya 20 tokea tangu ilipoanzishwa, na Yanga imefuzu mara tatu pekee kwenye kombe hili, ikiwa ni mara ya kwanza ilifanyika mwaka 2016, kwa maana kwamba kombe hili la shirikisho kwa mara ya kwanza liliweza kufanyika mwaka 2016 na Yanga imeshiriki mara tatu pekee. Nchi ama timu ambazo zitakazoshiriki ni kama ifuatazo. Kwenye kundi la kwanza kuna TP Mazembe kutoka DRC Congo wakiwa na Pyramids kutoka nchini Misri, na timu ya tatu ni ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, na timu ya nne ni USM Alger kutoka nchini Algeria. Na kundi la pili likiwa na Motema Pembe kutoka DRC Congo wakiwa na Young African kutoka Tanzania wakiwa na ASFAR ama Asfa kutoka nchini Morocco sambamba na US Monastir kutoka nchini Tunisia. Na kundi la tatu wakiwa ni Saint Eloi Lupopo kutoka nchini DRC akiwa na Al Akhdar kutoka nchini Libya wakiwa na Lille Bamako kutoka Mali na Rivers United kutoka Nigeria. Na kundi la nne ama kundi la mwisho likiwa ni Diables Noise kutoka Republic of Congo wakiwa na Future kutoka nchini Misri, na timu ya tatu ni Marumo Gallants kutoka South Africa, na ya mwisho ni Asco Kara kutoka nchini Togo. Kwa maana kwamba klabu ya Yanga imeweza kupangwa na timu tatu, ya kwamba ni Motema Pembe kutoka nchini DRC, ya pili ni ASFAR ama Asfa kutoka nchini Morocco, na ya tatu ni US Monastir kutoka nchini Tunisia. Hizo ni timu ambazo zimewekwa kundi moja na klabu ya Young African. Hizo ni jumla timu zote 20 ambazo zimeshiriki kunako kombe hili la shirikisho, na kama nilivyokuambia hapo awali, kesho majira ya mchana draw kamili itachezeshwa na nani atapangwa na nani itakwenda kufahamika. Nikukumbushe tu, ikiwa kama ni mpenzi ama shabiki ama unafuatilia kwa ukaribu kabisa klabu ya Young African, jaribu kutuangushia maoni yako hapo, ikiwa unafahamu ya kwamba timu yako imepangwa na timu tatu, yapi maoni yako kwamba unahisi nani ambaye ikitokea akapangwa na Yanga itakuwa ni vigumu Yanga kutoboa, ama ikitokea kwamba Yanga akapangwa na nani itakuwa ni rahisi kwa Yanga? Mwisho wa siku ni kuiombea tu klabu ya Yanga kwa sababu ni timu pekee kutoka Tanzania ikiwa kwenye michuano hii ya shirikisho ya CAF. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV, thanks for watching.